What up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio Supi Gariba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. So leo tatupiga story ya Ruto na Gachagua. Kuna vile Ruto akiwa side za Northeastern huko hivyo during NYOTA program aliaccuse Gachagua of being a petty thief. The reason being that Gachagua alikuwa involved na kuiba relief food, hii food ya time ya drought. So na Gachagua amekuwa of late akisema that hiyo drought iko huko Northern Kenya inafaa kuwa national disaster. So amemwambia huwezi kuja kutuambia story ya national disaster while wewe mwenyewe sometime back ulikuwa involved na kuiba the same relief food that inafaa kuletwa na huko. Pia Didmus Barasa akatokea akasema back in 1997 Gachagua alifutwa kazi na gava ya Moi because of stealing relief food. Na hiyo ndio first time yeye alimsikia. Mi first time kusikia Gachagua ni I think ni after amechaguliwa kuwa deputy president. But bro yake nilikuwa nimemsikia juu bro yake alikuwa governor wa Nyeri for some time before apate ile accident and sadly akapass. Gachagua sikuimsikia. Yes, alikuwa ako ati alikuwa pia na run this hiyo time, but sikuisikia Gachagua during that time. So after Ruto amemchagua kuwa running mate ndio nikuja kusikia Gachagua. Hata nikashindwa huyu msee ametoka wapi? Huyu msee na hizi suti zake rada. So ikakuwa yeye ndio akachuziwa. So hata kitu nashangaa ni yani mmekuja kujua huyu msee ni mwizi saa hizi. 2022 ulimchagua kwa running mate wako, mkazunguka the whole country including huko Northeastern kwenye aliiba food yao, ukaenda ukampresent kama deputy wako mwenye mnatambura na yeye, ukaenda wapi wapi, kila place. But saa hizi sasa umekuja umetuambia huyu mzee ni mwizi tangu 1997, lakini mtajuaje ni mwizi saa hizi? So mlikuwa mnajua ni mwizi ukituletea before. Before mbona huko mkasema hapana, huyu mzee mwenye mna suggest akuwe deputy wangu ashaikuwa involved na wizi? Unless pia wewe ulikuwa ni mwizi, ushaikuwa involved na wizi wa mahindi. So unaona juu Ruto kuna mahali anakuanga accused mara wizi wa mahindi, mara shaki, mara pesa ya damu. So it seems hii ni system ya majambazi. Hii ni system ya majambazi. Juu tukiangalia kila mtu hawezi kosa kitu ashaiba. Juu saa zingine hii wealth hamwezi explain vizuri. So definitely kuna mahali mlitutoka kitu. Juu hiyo inakuanga ni mingi sana juu considering pesa wanasema hata za mabarabara, za shule, za nini, mabillions, lakini ukiangalia unashangaa hizo billions, ai kitu ninafaa kufanya nikiimagine hiyo do kitu inafaa kufanya na kitu iko kwa ground, hizo ni vitu tofauti sana. So hapo wameamua kuwa petty thief since 1997. Tu hata mimi sikuwa najua hiyo story, nimesikia na wao. So to my surprise, all this time wamekuwa wakijua ni mwizi na wakamleta na wakatu present ya huyu msee. Didmus alikuwa UDA, Ruto alikuwa UDA, Gachagua alikuwa UDA, mlifanya naye job, mlikuwa mnatafuta kura na yeye. Mkazunguka every part of the country mkituletea huyu mwizi. Hiyo time hamko mnajua ni mwizi. Saa hizi vile amekuwa ni shida kwenyu ndio mnamuita mwizi. Saa hizi vile anawadunga na hizi vitu zenye mnafanya na kwa kisema umeneglect huko Northern Eastern, umefanya nini, umefanya nini. Saa hizi ndio mmekam kurealize ni aje na huyu msee alikuwa ni mwizi. You think wameangalia kitu ya kumpiga nayo wanakosa vizuri sana, but wakakuja naka kaidia kai wizi. But hiyo ni worse. Pia nyinyi mko na wizi, mmekuwa accused of. Sasa tuambieni kitu kingine. Huyu ni relief food. Wewe na wewe ni mashamba. Mara ni damu, mara sijui ni nini. So seems hii ni system ya majambazi. So on the same thing, Gachagua alirespond huko Narok, Narok North, na akasema that Ruto ni propaganda tu, anasema sema tu. Anataka si tuone kama wizi, kama wezi, but hakuna kitu yote ambayo iko involved nayo kama hiyo. So amesema hizo ni propaganda tu na ni witch hunt tu zile za kuchomeana tu na cheki. So on the same thing, Gachagua akasema that president ndio Ruto ndio mwizi mkubwa sana. Amechukua mashamba mob sana. So since alikuwa Narok, hizo sides kuna national park na mashaki za wase kadhaa, akadai that wamekuwa wakigrab land sana. Na hizi land either zijengwe mahoteli, either sijui zifanywe nini, but inakuwa grabbed na ina turn on to private land. So hata huko akapromise akamwambia that if nitakuwa president, nita make sure that hii land yote imekuwa grabbed, mnarudishiwa. Nita go after all this land.
Na hii promise sasa ni hata keep. Hakuna kila mtu husema nikiingia hii pesa hii nini nitaiendea. Msee tu ameendewa tu ni nani? Ni Waititu. Waititu hata nashangaa mnamuulizanga nini? Unajua hiyo kitu uma. Yaani hii, hebu imagine zile siri Waititu wanajua. Waititu wanajua secrets zinakaaje. Kujua tu juu unajua kwa gava ni kaa kampuni. Kwa kampuni pia mnaweza jua nani utoka ametoka amekula do ya kitu fulani. Nani ukula do ya kitu fulani. Kuna kitu fulani kwa ibaiwe ikabaiwa cheaper, so like have amount ikakuliwa. Imagine unajua hizo siri zote, unajua nani unaweza tell shaki ya nani, nani aligrab, nani alikula do ya project fulani. But wewe ndio tu umeshikwa na ukawekwa ndani. Nao sio wakasukuma wameshu umefungwa. With all these secrets zenye unajua, wale watu wote wenye unajua wamekula vitu za wananchi. It's painful. Unaona? So inafaa ikuwe ni zidi ikiingia, siendei tu za huyu. Nitaendea za Uhuru, nitaendea za nani? Hizi hao wote wenye wamekuwa in power, wase wenye wamegrab. Wase ni governor wamegrab maland, wase wenye ni MP wenye wamegrab, nitawaendea. But I think hawezi sema hivyo. Juu tena akisema ataendea Uhuru, Uhuru atakuwa like, "Hey, I thought tuko pamoja." Zi. Kuna vile naona mtanigeukia. Sasa hiyo ndio shida. If uko side yangu sikukujii. Ukiwa against mimi nasema nitakukujia. So what if hata washinde, alafu hapo in between Ruto aende tu ashike mkono pia yeye afanye handshake. Ni hivyo, hakuna shaki zitarudi. Jua lazima protectiane. Juu saa hizi if Gachagua ataendea Uhuru, Uhuru hawezi mprotect. So lazima Gachagua na make sure protect Uhuru. Same thing if waingie wajue sasa hapa Ruto amefall in place, amekuja tumesalimiana, hatutamuendea. But unaona sisi ndio tu tunaendelea kuumia. Shaki zimeenda. Inafaa kwa shamba yetu, msee amejenga kihoteli, ni yeye akafunga tu. So I think inafaa ikuwe ni anything ya public imekuwa grabbed, tutaiendea. After tumechukua tunaiendea. Hatutaki kubagua ni nani, hivyo utakuwa side yetu na umegrab mali tutakujia. Yeah. Inayo inafaa ikuwe ni iko sawa, kila mtu atakuwa kwa fit. Juu utakuanganizi, hatukukujii wewe, sisi tunakujia mali wananchi. Juu hii ni mali mlichukua wananchi ndio tunakujia. Kama mlijenga hoteli tunaiclaim, tunapatia county government ama kitu tunachukua tu. Wewe tunachukua tu, hata hataki kujua tutafanya nayo nini. Hii shaki ni yetu. Ulijenga shule, hii ni public school. Ati private itakuwa public school. Juu shamba ni yetu. Ama uchukue building zako tuachie shamba. So tunakuja tuna grab kila kitu. Kama uliiba do ukaenda kujenga mahoteli tunazikujia. Tuna claim hiyo hoteli na hiyo shamba, basi ni mali ya gava. But sasa shida ni hizo ma political alliances. Sasa ukiendea Uhuru support haitakuwa. So una make sure uko side fit na Uhuru. Na hiyo ndio ita affect vitu kama hizo. So wacha tutaona vile kutaenda. Hivyo watapewa Gachagua na Ruto hapo watasukumana. Juu seems I think hakuna kitu amekuwa nayo involved kubwa sana yenye kuna evidence. Juu angekuwa na evidence ya kitu yoyote, hiyo ndio angekuwa natuimbia hadi wa leo. Wangekuwa tu wana make sure wanatugonga nayo daily. Ah, huyu alifanya, huyu alifanya. But unaona zile vitu wanaendea relief food, alibuy relief food. Okay, ilikuwa na effect at long last juu kuna wasi wa kupata food, maybe ka lead to death. But ingekuwa ni kitu ile kitu ina uzito, angekuwa na amani. So speaking of Ruto, hata pia nilicheki Joho ametengeza track fulani. Kwa na dini na ni poa sana. Unajua unaweza kaa useme endo brand hii track kama mimi Joho nikuwa deputy president wa Ruto. So vilala nilicheki hapo imebrandiwa hiyo na Joho alikuwa hapo kwa hiyo track amesimama. Nikaona hii ni idea fiti sana. Hii ni idea fiti sana. Juu ni ku make sure that na remain in power. If the next government ina come, nita remain hapo. Kwa nini? Because mtu yote mwenye anataka votes za coast lazima aende through mimi. Juu politics wa Mombasa, tuseme nani mbigi au ma politicians? Maybe Joho, Joho ako mbigi considering ali run for governor twice na alikuwa ma MP sijui wa wapi. So Joho ni mbigi, Joho ni mbigi, so that anataka ku make sure that pia mimi msee akikuja side ya coast, mimi ndio kusema, mimi ndio the right guy to talk to. So nashuku hivyo ndivyo anataka kuifanya. Hata haitaki hiyo position sana. Juu anajua ni ngumu sana mconsider Joho. Considering votes zenye natoa zinakuja kutoka coast si mob vile, so hamta ni consider kama DP, but nitakuwa mahali kama CS bado.
So ye kujiprotect ana make sure ni aje, bado niko hapa, unaona, bado ni kunini tu. Yes, still Joho kwa ODM na nini, but I think hiyo ni ka move tu amepull tu ya ku make sure that still hata mkiendelea kubonga na nini, naweza kuwa si mimi nitapewa, lakini mimi na make enough noise kusema that niko hapa. Ukitaka kukama hapa Mombasa, una come through mimi. So hiyo ilikuwa fiti sana kuchekia kidu hivyo. Hata talking of the deputy president, pia Kindiki amecome out ku protect position yake na akasema that is not vacant. Yeye amekalia hapo na yeye ndio political mastermind. So kila kitu iko in order. So akasema that hakuna msee yote atamtoa hapo. Pia section of the politicians wametokea kumtetea na anasema hiyo kiti iko vacant. ODM waitishe anything else wanataka, but kiti ya president na kiti ya DP ziko occupied. Hizo ziko, hakuna kitu yote inakuwa offered hapo. So sijui kama ODM watakubali. ODM pia lazima wa stand strong, unajua. Lakini pia ODM ikistand strong, itastandaje strong? Wao wenyewe wako divided, ni kuisha inaisha. So vile Ruto ameifanya ni amaliza ODM, hawaoffer anything, waingie kwa gava, walete zile votes wanaleta za Western, lakini si DP. Sasa mkikujia DP wanauliza Sifuna wako wapi? Babu wako wapi? Orengo wako wapi? Marcheta hayuko. So hatuwezi DP siwezi wapatia. Lazima mlipane mahali panaleta votes. Acha tupe maybe mlima tuone kama itarudi. Juu pia mlima itakuwa tricky. Sidhani atapata votes kama before. Ile 2022 alikuwa ni kama hey, ungeambia msee yote Ruto ni mbaya. 2022 bila do. Wasee walikuwa wanatokea bila kulipwa. Hizo rallies zilikuwa zinajaa na wasee wakanju anything. Yes, kuna zile zenye do ilikuwa inatembea kidogo, but mostly si kila mtu angepata hiyo do. Hii yellow ilikuwa kila mahali. Yellow. Posters huku unaona za watu wengine, posters zote ziko za watu wa UDA. Kama uko UDA hata una need ku nini ku campaign. As far as wewe ndio nini inaitwaje? Wewe ndio una run kwa certain position under UDA, ilikuwa ni direct utapata. But saa hizi ni ngumu. So saa hizi pia Kindiki lazima make sure jo analeta kitu. Juu mlima iko imeenda pia atauliza tunakupatia hii ya nini? So lazima make sure ana protect votes zina come. Na hapa ODM nayo Ruto ana make sure anaimaliza kabisa. Juu panye imefika itakuwa tu divided into two. Na iko divided into two, sidhani Oburu wako na that strong ODM. So definitely hawawezi pewa hiyo position ya DP. Wenye watapewa DP maybe Kindiki atabaki if akaprove anaweza provide more votes. I think pia Ruto ku avoid kuchoma sana. Unajua pia huwezi kuwa una change ma DP hivyo. Ni kama siku za kitambo. Ati DP alikuwa anafutwa kazi akiwa kwa barabara. So pia lazima uoneshe watu that mnaweza ni trust. Ule mwingine tulikosana tu. Hatungefanya kazi na yeye, alikuwa mkabila, sijui alikuwa nini, but mimi si unaona nasukumana na huyu hata kama votes hazikam. Juu sasa akidrop Kindiki, hata upick msee next. Msee next atakuwa rada sana. Atakuwa like wewe umetoa wase wawili already. Huwezi niambia wewe hao watu wawili umeachana na wao, wao ndio makosa. Sasa lazima ikuwe makosa ni wewe. So lazima msee next atakuwa rada mbaya sana. So unless ikuwe si kumdrop tu, ni kitu ingine, agreement imekuja vizuri na wameagree. Ikifanywa ikuwe fishy fishy, hata next DP itakuwa ni tricky sana. Because hata a section of wase wa ODM nilicheki wakisema DP akuwe mother. So DP kuwa mother, I think hiyo wana suggest ule governor Wanga. I think ni hiyo wana suggest akuwa DP. Na hapa ni idea fiti sana juu jue pia mkisema atakuwa mother, kuna vile madem wa mother watarally behind huyu DP na mnaweza pata votes mob, but pia baba walikuwa na run na mother last time na hawakupata hizo votes mingi, walipata votes but hawakushinda. So inaweza kuwa ni kagamble kazuri, lakini hiyo 80% inaweza work. Imagine mkionyeshana that mimi nataka kaisel hivi, mimi nataka huyu anisupport for the next 5 years na mimi nikitoka namwachia. So unajua hiyo ni kusell agenda fiti sana. Nikwambia sikizeni, mimi naenda tu for the next 5 years nimalize term yangu, si ndio? Nikitoka huu mother ndio tutaleta. Unadhani wa mother watarally behind wao aje? Juu atakuwa like the first female president. Ah, hiyo wanaweza isell mbaya. So unless somebody else akuje weke mother place ingine, place yoyote yenye wataweka ingine, wa make sure kuna female candidate kama DP, then itaingiana. But wao peke yao wakikuja na hiyo idea, But pia inaweza kosa kuwaka. Haikuwaka kwa baba. Baba na mother walikuwa ni combination fit, but mother kupata hata votes kutoka kwao. So Ruto alishinda side ya kwenye mother ametoka. So pia inaweza kuwa ni trick. Unaweza expect iwork upate haijawaka. So na check. So hii mwenye Ruto ataamua kuwa running mate wake itakuwa ni tricky sana. Kuna Kindiki, kuna Oburu, Joho ako hapo. Hao wanasema kuwe Martha tena. Kwanza ODM, considering ODM wanasema a section ya leaders wanasema kuwe Martha. Wengine Joho ndio huyo ametokea. Wengine wanasema Oburu. But Oburu is a bad decision. Oburu anaweza achia, maybe anaweza achia kitu ingine. Ama ODM waliona. ODM najua pia inaweza kuwa wamekuja kurealize that Oburu maybe hatakuwa. Juu wao wakisema ni ODM hatutake kitu less than DP. So that doesn't mean that ni Oburu ataitake. So inaweza kuwa hata ye kusema ODM I take kitu less than DP ni kuthrow in mse mwingine yoyote. So Joho akaamua acha mimi nijirushe, niko interested. Na hapa Wanga naye pia anajiweka hapa. I think kwa kusema Martha anashuku ni Wanga anataka hiyo kitu sana. So hii maybe ni one of them atakuwa. Maybe wanaweza choose one of them kutoka ODM. But pia Kindiki sidhani atakubali mtoke tu hivyo. Ah, mwezi nitoa tu hivyo. Unajua pia Kindiki hawezi ongea sana juu hatukukuvotia. Wewe ulipewa tu. So mzee mwenye aliletwa hapo officially na sisi ni Gachagua. So no wonder Gachagua pia hadi wale wanaweza bonga. Juu unaweza sema mimi ndio mlivotia, si huyu. Huyu hafai kubonga ni kibonga. Anyway hata wakapatana sidhani Kindiki anafaa kwa kibonga. Juu naweza mnyamazisha na hiyo. Wewe hukuvotiwa, wewe ulipewa tu. Hakuna kitu mbaya kama vitu za kupewa. Juu inaweza chukuliwa at any time. But mimi nilivotiwa. No wonder hata Ruto alikuwa na opt kunilipa nikakataa. No wonder hadi wa leo wananchi wanaweza nisikiza. But wewe ulipewa tu, ni aje shika kuwa DP. But mimi nilizunguka hii country mzima nikatafuta kura na yeye. So naweza bonga anywhere. So I think that is it. Lakini acha tutaona vile kutaenda. Nani atachuziwa na vile vita ya Gachagua na Ruto itaendelea. Ni system ya majambazi. Hapa ni Eastside, like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.
Wengine tuliwapatia nafasi kule mbele, wakakuja wakafanya biashara na chakula ya wananchi, wakakuja kufanya siasa na chakula ya wananchi. Saa hizi wanajaribu kutuzungumzia. Sasa wewe my friend, wewe ulifutwa kazi kwa kuiba relief food, alafu unakuja kutuongea.